Jambo la msingi ambalo leo tutaliweka kama vile utangulizi ni kwamba hatutoi ili tubarikiwe. Hatutoi ili tubarikiwe. Tunabarikiwa kwanza, ndiyo maana au ndio tunapata uwezo wa kumtolea Mungu. Mungu sio mdeni wetu. Huwezi ukatoa hongo kumshawishi Mungu akubariki. Huwezi ukatoa rushwa kumshawishi Mungu akubariki. Kama ingekuwa kutoa ndiko kunamfanya mtu abarikiwe, basi kuna wale ambao walikuwa hawana cha kutoa, ina maana wao wasingepata baraka kutoka kwa Mungu, au wasingepata hiyo haki ya kupata baraka mbele za Mungu. Kwa hiyo tunatoa, tunabarikiwa, na ndio katika kubarikiwa huko, katika kuonyesha shukrani kwa Mungu, katika kuonyesha heshima kwa Mungu ya kwamba umetubariki, ndio maana tunatoa. Na hamna mtu ambaye hajabarikiwa na Mungu, hayupo. Tatizo ni kwamba tunapozungumzia baraka za Mungu tunaenda moja kwa moja kwenye fedha, tunaenda moja kwa moja kwenye mali, lakini baraka za Mungu zipo za aina nyingi. Hata nguvu ambayo uko nayo ni baraka za Mungu kwako ili uweze kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Sasa ninaanza katika eneo hili la utangulizi. Hebu tuangalie mwanzo. Hii dhana ya utoaji, ilianzia wapi? Ilianzia wapi? Kwa nini tunasisitizwa sana kutoa? Kwa nini utoaji ni jambo la msingi sana kwa muamini? Tunaenda kwenye historia. Kwenye historia. Na tunapoanza kwenye historia, hatuwezi tukaanza kwenye historia bila kuanza kufungua kitabu cha Mwanzo. Kwa sababu Mwanzo ndio mwanzo wa kila kitu. Yaani tunapozungumza kitabu cha Mwanzo, ndipo mwanzo wa kila kitu. Yaani unapozungumzia mwanzo wa swala lolote lile kibiblia, kimaisha, lazima uanze na kitabu cha Mwanzo. Utakipata kwenye kitabu cha Mwanzo. Sasa kama unaandika, andika hii. Mungu anatamani tuwe wasimamizi wa rasilimali zake. Mungu anatamani tuwe wasimamizi wa rasilimali zake. Mungu anatamani tuwe wasimamizi wa mali zake. Naposema mali au nisiseme mali, niseme rasilimali, rasilimali zake. Maana nikisema mali tayari ninapunguza ule upana, lakini nikiweka rasilimali ndani yake kuna vitu vingi. Ndiyo maana alituagiza kuhusu kutoa zaka na sadaka. Nisikilize vizuri. Mungu anatamani tuwe wasimamizi wa rasilimali zake. Ndiyo maana alituagiza kuhusu kutoa zaka na sadaka. Narudia tena. Mungu anatamani tuwe wasimamizi wa rasilimali zake. Ndiyo maana alituagiza kuhusu kutoa zaka na sadaka. Anataka kutufundisha darasa la usimamizi. Darasa la usimamizi. Kimsingi kila kitu tulicho nacho ni cha Bwana. Kwa maana nyingine, 100% ya kila kitu ulicho nacho ni cha Bwana, ni cha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anapokuagiza, kwa mfano tukizungumza zaka, utoe sehemu ya 10 ya mali au rasilimali ulizonazo. Kimsingi si kwamba sehemu 10 peke yake ni ya kwake, ila sehemu 100 ya vyote alivyokupa, ya vyote ulivyonavyo ni vya kwake. Ila anataka kutoka kwako 10% tu ambayo ni zaka. Kwa nini anataka 10%? Anataka kutufundisha darasa la usimamizi wa mali zake. Hakuna mtu ambaye anaweza akakukabidhi mradi wenye pesa nyingi, wenye mafanikio makubwa, alafu akakwambia mimi nataka unirudishie 10% tu ya mapato yote unayopata. Kimsingi huyo mtu hayupo. Atatamani pengine umrudishie hata 90%, kwa sababu ni mradi wa kwake, anakukabidhi, na anayetarajia kupata kutoka kwenye huo mradi ni huyo ambaye anakukabidhi. Kwa hiyo kimsingi mtu huyo ambaye anakukabidhi huo mradi angetarajia pengine apate hata 95%. Lakini Mungu akasema katika mapato yako yote unitolee 10% kwa maana ya zaka. Anataka kuona ni jinsi gani tunamheshimu Mungu kwa mali zetu. Ni jinsi gani tunaweza kuvisimamia vitu ambavyo Mungu ameweka chini yetu. Ukielewa hiyo tangu mwanzo, hautapata shida kwenye eneo la utoaji. Na kwa sababu Mungu anatamani kutubariki, na kwa sababu Mungu anatamani kuona tukifanikiwa sana, na ndiyo maana ameweka siri hii katika utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ninapozungumza masomo ya utoaji ni masomo magumu sana, na mara nyingine unaweza ukaona hata pengine wachungaji au watumishi wa Mungu wana hofu pengine kufundisha hili somo, kwa sababu mapokeo, kuna muda mwingine mapokeo yamekuwa tofauti tofauti kwa watu. Kuna mwingine unapozungumza tu eneo la utoaji, tayari fikra zake zimeshaenda mbali. Anawaza kwamba nikitoa nitamfaidisha mtu fulani, nikitoa nitamfaidisha mtu fulani. Sasa hiyo ni dhana potofu au ni dhana ambayo si ya kibiblia. Na ndio maana muda mwingine tumekuwa Tunamwomba Mungu, fungua milango ya baraka, fungua milango ya baraka, fungua milango, lakini milango haifunguki kwa sababu ya mapokeo au ya taswira ya jinsi ambavyo tunaona mambo. Sifa za msimamizi mzuri, kwa sababu Mungu anataka tuwe wasimamizi wa mali zake. Na nimetumia neno msimamizi, sio mmiliki, kwa sababu hatumiliki chochote. Nimetumia neno msimamizi, sio mmiliki, kwa maana uhai tulionao hatuna haki miliki ya uhai. Vitu vyote tulivyo navyo, iwe ni magari, iwe sijui ni yani nyumba, iwe ni chochote kile ambacho unakiona, hauna hati miliki na hicho kitu. Na ndiyo maana muda wako unapofika mwisho wa kuwepo hapa duniani, unaondoka unaviacha, kwa sababu si vya kwako. Ila vingekuwa vya kwako ungeondoka navyo, lakini kwa sababu si vya kwako unaondoka unaviacha. Kwa hiyo nimetumia neno msimamizi makusudi, kwa sababu tunavisimamia vitu ambavyo Mungu ametubariki. Sifa za msimamizi mzuri. Jamani, niko kwenye utangulizi, ndio tunaendelea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukinielewa kwenye utangulizi, huko mbeleni haitakupa shida. Sifa za msimamizi mzuri. Sifa ya kwanza, uwajibikaji. Msimamizi mzuri ana sifa ya uwajibikaji, accountability, uwajibikaji. Na tutaona katika Biblia sifa hizi zote ninazozungumza. Kwa sasa hivi tu unaweza ukaandika. Sifa ya kwanza ni uwajibikaji, au kwa neno la Kiingereza accountability. Sifa ya pili ya msimamizi mzuri ni nidhamu. Ana nidhamu, ana discipline, ana nidhamu. Hiyo ndiyo sifa ya pili. Sifa ya tatu ni mnyoofu au mwaminifu. Mnyoofu au mwaminifu. Lolote neno ambalo utaliona ni sawa, mnyoofu au mwaminifu, unaweza ukaandika. Nimesema sifa ya kwanza ni uwajibikaji. Sifa ya pili ni nidhamu. Sifa ya tatu ni mnyoofu au mwaminifu. Sifa ya nne, ana bidii. Diligent, ana bidii. Huyu mtu msimamizi tunayemwita ana bidii. Sifa ya tano ni mtu anayeaminika. Aminika. Sawa? Aminika. Na sifa ya sita ni mtu muwazi. Muwazi. Faithfulness. Mtu muwazi. Nitazirudia tena. Nimesema sifa ya kwanza ni muwajibikaji. Anawajibika. Sio mtu wa kutoa Excuses. Sio mtu wa kutoa sababu sababu, anawajibika. Sifa ya pili, ana nidhamu. Sifa ya tatu ni mnyofu au mwaminifu. Sifa ya nne ni ana bidii. Sifa ya tano ni muwazi. Na sifa ya sita, anaaminika. Anaaminika. Hizo ndizo sifa za msimamizi mzuri. Nimeanza kwa kusema Mungu ametuweka duniani, ametubariki na vitu vyote tulivyo navyo duniani kwa sababu anataka tuwe wasimamizi wa vile vitu. Sasa hapa tumeangalia sifa za msimamizi mzuri. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 9. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 9. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Hiyo ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 9. Tunaona baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, kabla ya kumtengeneza mwanadamu alimwandalia mazingira ya huyu mwanadamu kuishi. Kwa maana nyingine, kila kitu ambacho huyu mwanadamu angehitaji katika maisha yake, Mungu alianza kukiandaa kwanza, ili anapomuweka kwenye bustani, huyu mtu asiwe na shida yoyote, asiwe na uhitaji wowote ule. Kwa hiyo tunaona Mungu wetu ni mtu ambaye anatamani siku zote tuwe na utele, tusiwe watu wa kuwa na uhitaji. Tangu mwanzo, wakati Mungu anamuumba Adam, alianza kwanza kushughulika na mahitaji yake kwanza, ndipo akamleta huyu mtu. Na Biblia inasema akamchukua yule mtu akamuweka kwenye bustani ya Eden. Bustani ile ya Eden ilikuwa ina kila kitu ambacho mtu angeweza kuhitaji. Kila kitu: chakula, matunda, maji, mavazi, yani kila kitu, kila kitu ambacho mwanadamu alikuwa anakihitaji tayari Mungu alikuwa ameshakiandaa kabla ya kumweka kwenye yale mazingira. Twende mbele kidogo. Hiyo hiyo Mwanzo sura ya 2 mstari wa twende sasa mstari wa 15 hadi wa 17. Biblia inasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. 16 Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17 Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Wakati Mungu amemweka huyu mwanadamu katika bustani ya Eden, Akampa agizo ya kuilima na kuitunza. Kwa maana nyingine, alimpa maagizo ya usimamizi, aisimamie ile bustani, ailime na kuitunza. Ailime na kuitunza. Ailime kwa maana ya kwamba aizalishe ile bustani, aizalishe na aitunze. Kwa lugha nyingine, tayari Mungu anaanza kumwandaa mwanadamu kwa jukumu la usimamizi wa vile vitu ambavyo ameweka chini yake. Anaanza kumwandaa taratibu, anaanza kumwandaa. Sasa Mungu akampa maelekezo ya kwamba katika hili bustani ya Eden kuna kila kitu unachokihitaji, lakini kuna kila mti unaoweza kuhitaji kwa ajili ya matunda. Kuna mipera, kuna michungwa, kuna mipapai, kuna kila mti wa matunda unaoweza kutaka kula matunda yake, unaweza ukachukua ukala. Kuna mboga mboga, kuna wanyama, ukijisikia kuchinja unaweza ukachinja ukala. Kuna kila kitu, kuna mahindi, kuna mchele, kuna kila kitu unachoweza kuhitaji. Lakini akamwambia, chukua kila kitu, lakini kuna mti wa mema na mabaya, huo usichume matunda kwenye huo mti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Kwa hiyo anampa jukumu la usimamizi, lakini katika ule usimamizi kuna kipengele ambacho amemwambia hiki usikitumie. Nimekupa vyote, lakini katika vyote nilivyokupa kuna hiki kimoja ninaomba usikiguse kabisa. Na akamwambia matokeo ya kugusa kile kitu. Ni kama vile Mungu ambavyo anatupa kila kitu, baraka zote ambazo anatupatia, uhai, mali, fedha, mifugo, mashamba, kila kitu unachokijua wewe. Lakini akakwambia, mwanangu, nimekubariki vyote, lakini naomba tu usisahau malimbuko ni ya kwangu, 10% ni ya kwangu. Sijui nanipata hapo? Yaani ndio nafananisha hivyo. Tukizungumza kuhusu zaka, anasema katika mapato yako yote ambayo nimekubariki, nitengee 10% tu mwanangu. 10 tu ndio ninayohitaji, usiguse. Najua nimekupa vingi, lakini mimi ninachotaka ni hiki tu, 10% usiguse. Tunamwona Adam wakati anapewa hayo maelekezo, akaambiwa matunda yote unaweza kula, lakini tunda hili la mti huu usile.
Matokeo yake ni nini? Mimi nafananisha ule mti wa tunda wa mema na mabaya kama vile utoaji wetu wa zaka au utoaji wetu wa malimbuko. Wakati Adamu aliposhindwa kutimiza lile agizo la Mungu, Biblia inasema Mungu alimfukuza. Unajua kufukuzwa, yaani sio kumtoa, alimfukuza. Haya, utaiona hiyo kwenye Mwanzo sura ya 22, sura ya 3. Jamani, nimesema tutaandika sana, kwa hiyo yani kama unaandika wewe jiandae tu kuandika sana, na mistari ni mingi mno, tutajifunza sana. Au nitakuwa na wakwaza jamani? Nitakuwa na wakwaza? Amina. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka wa 24. Mwanzo 3:22 mpaka 24. Bwana Mungu akasema, basi mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden. Sasa ukitaka kuisoma vizuri katika Biblia ya Kiingereza ndio unaweza ukapata ile maana ninayosema ya kumfukuza. Huo mstari wa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23. Kwenye Biblia inasema, Biblia ya Kiingereza inasema inatumia neno drove. After he drove the man out of the place on the east side. Yani kwa maana nyingine tafsiri ya neno drove ni kumfurumusha, kumuondoa. Akamtoa. Biblia ya Kiswahili imezungumza limetumia neno la kihekima sana. Imesema kumtoa, lakini ya Kiingereza inasema yani kumtoa kwa nguvu. Sasa wote tunafahamu ile laana ambayo Mungu aliwapa Adam na Eva. Ukisoma katika hiyo hiyo Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 19. Mwanzo hiyo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 19. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utauponda kichwa na wewe utamponda kisigino. 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. 17. Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Hiyo ni Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 19. Unapata laana ambazo ziliambatana na kitu kidogo tu, kitu kidogo tu cha kuto kutenga au kuheshimu maagizo ya Mungu ya kutokula tunda.
Jamani, habari hizi zina uhusiano mkubwa sana na mambo ya utoaji wa zaka, wa sadaka na malimbuko. Zina uhusiano mkubwa sana, hasa katika eneo la zaka. Matokeo ya Adam kutokuwa msimamizi mzuri. Nimesema sifa ya msimamizi mzuri ni mwazi, ni mwaminifu, ni mnyofu. Kwa maana nyingine, Adam alikosa uaminifu katika kutenga vile vyote ambavyo Mungu amembariki, akamwambia lakini hichi usiguse. Akashindwa kuheshimu hiko, akashindwa kukitenga hicho. Ni kama hivi ambavyo tunazungumza somo la utoaji, somo la zaka. Mungu anakuambia tumia vyote, lakini naomba 10% ya mapato yako unitengee kwa ajili yangu. Adam alishindwa kutenga lile tunda au ule mti kwa ajili ya Mungu, kwa maana ya asiuguse wala asiutumie. Matokeo yake tunayaona. Mwanadamu alikuwa ameumbwa katika mazingira au amewekwa katika mazingira ya kutokuwa na uhitaji. Lakini baada ya kukosea tunaona mwanadamu yuko katika mazingira ya uhitaji. Najua ni kitu kidogo sana tunapozungumza mambo ya utoaji. Unaweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini utoaji una asilimia kubwa sana ya kukuweka katika eneo la uhitaji au kukuweka katika eneo la kutokuwa na uhitaji. Adam alishindwa darasa la usimamizi kwa kutokuwa mwaminifu. Mwaminifu. Unajua Biblia inasema aliye mwaminifu kwa kidogo huwa mwaminifu kwa kikubwa. Yaani imetumia neno huwa, sio atakuwa mwaminifu kwa kikubwa. Aliye mwaminifu kwa kidogo huwa mwaminifu hata kwa kikubwa. Nataka uone hilo neno la huwa. Yaani automatically. Yaani ukiwa mwaminifu kwa kidogo, yani moja kwa moja umefuzu kuwa mwaminifu kwa kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu ambavyo vinamgusa Mungu sana zaidi ya unavyofikiria. Hasa maeneo ya zaka na sadaka na malimbuko. Kuna vitu ambavyo vinamgusa Mungu sana. Yaani kama vile wewe ambavyo kuna vitu vinakugusa sana, ukivisikia yani moyo unarukaruka, yani ghafla ile hali yako ya kawaida inabadilika. Basi kwa Mungu kuna vitu vinavyomgusa sana, na kati ya hivyo vitu ni katika maeneo ya utoaji wa zaka, malimbuko na sadaka. Na kwa sababu vinamgusa sana katika eneo hilo, hataki mchezo hata kidogo. Tunaona kilichotokea kwa Adam.
Matokeo yake dunia nzima tunaishi kwa shida, tunaishi katika hali ya uhitaji mpaka leo, kwa sababu ya kuchezea haya mambo madogo ambayo Mungu anazungumza, ambayo kimsingi yanamgusa Mungu sana. Sasa mimi nimeiweka picha ya ule mti wa ujuzi na mema na mabaya kama vile matoleo yako kwa Mungu, kama vile zaka kwa Mungu, hasa zaka kwa Mungu. Maana zaka ndio pekee ambayo Mungu ameagiza asilimia, vingine vyote hajaagiza asilimia. Sadaka unatoa kwa moyo, kwa kupenda. Malimbuko vivyo hivyo, lakini zaka. Kwa hiyo tutaona Agano la Kale walifanyaje katika eneo la zaka na malimbuko na sadaka, na tutakuja kuangalia Agano Jipya walifanyaje katika eneo la utoaji na baraka zilizoambatana pamoja na utoaji. Jamani, mpaka hapo tunaelewana, si ndio? Au ninakimbia sana? Marko sura ya 6 mstari wa 39. Marko sura ya 9, kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 39 mpaka 44. Marko sura ya 9 mstari wa 39 mpaka 44. Biblia inasema, Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweka mara kuninena mabaya. Sawa, na 40. Hapana, nasoma kitu kingine. Marko sura ya 6. Marko sura ya 6 mstari wa 39 hadi wa 44. Marko sura ya 6 mstari wa 39 mpaka wa 44. Samahani, nilikuwa nasoma Marko 9. Sawa. Anasema tuanzie 39. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi, wakaketi safu safu, hata 100 hapa, hata 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano ya wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12, na vipande vya samaki pia. 44. Na walio ila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Hili ndiyo darasa la usimamizi. Hili ndiyo darasa la nini? La usimamizi. Hebu ona Yesu kitu alichofanya. Kwanza alipoipokea ile mikate mitano, Biblia inasema akaitoa ile mikate mitano, akatazama mbinguni, akashukuru. Kushukuru ni kutambua kwamba hata hii mikate minne na samaki hawa nilio nao ni Mungu ndiye ambaye amenipatia, au ni Mungu ambaye ametupatia. Maana hapa Yesu alikuwa na makutano, na sasa watu wamemsikiliza Yesu asubuhi mpaka jioni.
Wameshikwa na njaa. Mwanafunzi mmoja anamwambia Yesu, sasa waambie hawa watu waende wakale wakajitafutie chakula. Yesu anawaambia, tafuteni nyinyi, wapeni nyinyi chakula. Akawauliza, mna nini? Akasema tuna mikate mitano na samaki. Yesu alipochukua vile vitu, cha kwanza alichofanya, alianza kutambua ya kwamba ninatakiwa nimshukuru Mungu hata kabla ya muujiza kufanyika wa ile mikate kuongezeka na wale samaki kuongezeka. Cha kwanza ninatakiwa kumshukuru Mungu kwa hiki kidogo ambacho Mungu ametupatia, kwa sababu hata hivyo hiki si cha kwetu, hatukimiliki, ni wasimamizi. Na kwa sababu ni wasimamizi, tunashukuru kwa yule ambaye ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagaia wote, wakala wote wakashiba. Sikiliza mstari wa 43, anasema wakaokota vipande vilivyomegwa kwa kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa hataki kuona upotevu, upotevu, upotevu wa vile vitu ambavyo Mungu ametubarikia. Kwa maana nyingine, yani sijui nisemaje, ni kama vile wewe Mungu anaweza akakupa akakujalia chakula kingi cha kutosha, si ndio? Alafu ukala ukafanyaje? Yaani ukawa unakula tu kidogo alafu unatupa wakati kuna mtu ambaye anahitaji, si ndio? Yaani kuna mtu amejazwa utele, amebarikiwa. Sasa katika kutumia anatumia alafu anatupa, anapoteza, hatumii kwa uaminifu. Yesu alitaka ule muujiza, watu wale washibe na kisiwepo cha kubaki au kisiwepo cha kutupwa jalalani. Kwa sababu kikiwepo cha kutupwa jalalani, atakuwa sio msimamizi mzuri wa vile vitu ambavyo Mungu amembarikia. Tunazungumza uaminifu, zile sifa sita, kumbuka nimezitaja. Uwajibikaji, anawajibika, sio mtu wa lawama, sio mtu wa kutengeneza visababu sababu. Vipande yaani watu wamekula, wameanza kutupa. Sasa anawaambia wanafunzi, okoteni hivyo vipande, msivitupe. Si mnakumbuka wana wa Israeli wakati wanalishwa mana, si ndio? Na Musa. Mungu alikuwa anawaambia kuleni kwa hesabu ya siku. Yaani mtu asiweke ziada, kwa maana ya kesho nitawapatia. Sasa sisemi kwamba usiweke ziada. Maana yangu ni kwamba angalia kusiwe na upotevu. Kusiwe kuna eneo ambako kuna acha ile yale matumizi yasifikie kwa 100%. Yesu anatupa usimamizi mzuri, anatupa namna ya usimamizi mzuri wa vitu ambavyo Mungu ametupa. Kwa maana ya kwamba vile vitu tulivyopewa Yesu wakati anaomba ule muujiza unafanyika, tunaona kuna vipande vinabaki. Anaambia kusanyeni hivyo vipande, vina kazi, msivitupe. Mungu hajatubariki ili tuweze kuwa na utele alafu vingine tukavitupa tu bila kazi yoyote. Mungu anataka vile vitu vyote anavyokubarikia uvitumie kwa uaminifu. Uvitumie kwa uaminifu. Huo ndio usimamizi mzuri. Mara nyingi tumekuwa tunapishana na baraka zetu kwa sababu ya kutokuelewa kanuni. Kanuni. Ukielewa kanuni na ukaifanyia kazi, ni lazima Mungu akubariki tu. Na nimesema katika maeneo ambayo Mungu anaguswa moyo wake moja kwa moja ni katika eneo la utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alikuwa mwajibikaji. Aliwajibika kwa kile ambacho Mungu alichokifanya, kwa maana ya muujiza ambao Mungu alitenda. Yesu alikuwa na nidhamu, kwa maana ya kwamba vile vitu vyote alivyo Mungu alivyo, ule muujiza ulivyofanyika vilitumiwa kwa ile kazi ambayo ilikusudiwa. Yesu alikuwa mwaminifu, alikuwa muwazi, alikuwa mtu mwenye bidii, alikuwa ni mtu ambaye anaaminika. Sasa tunaweza tukajitathmini katika maeneo haya. Je, katika vitu ambavyo Mungu ametubarikia, sisi ni wasimamizi wazuri wa hivyo vitu? Iwe ni uhai ambao Mungu amekupa, unautumiaje kwa ajili ya Bwana? Uwe ni mwili ambao Mungu amekupa, unautumiaje kwa ajili ya Bwana? Iwe ni vipawa ambavyo Mungu amekupa, unavitumiaje kwa ajili ya Bwana? Iwe ni mali alizokupa, iwe ni muda, maana hata muda ni rasilimali, si ndio hivyo jamani? Muda ni rasilimali, unautumiaje kwa Bwana? Je, sisi ni wasimamizi wazuri? Kwa sababu tusipokuwa wasimamizi wazuri, tunaona jinsi ambavyo Adam kilichomtokea. Mpaka leo dunia inahangaika kwa sababu ya kutokuwa na usimamizi. Pale unapofanya kazi, je, vipi, una usimamizi mzuri? Una usimamizi mzuri? Unasimamia, unatambua kwamba kila kitu kilichopo hapo ni cha Bwana, na hivyo sitakiwi kukitumia kwa namna nyingine tofauti na Bwana apendavyo, kwa sababu nitamuudhi Bwana, na nitakapomuudhi Bwana laana itakuwa juu yangu. Usimamizi. Sisi tuna hizo sifa sita za usimamizi. Tuko vizuri katika maeneo yetu, iwe ni huduma, iwe ni biashara, iwe ni familia, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni mambo ya kijamii. Tunaonekana kuwa na sifa ya usimamizi mzuri wa vitu ambavyo Mungu ametubarikia.
Kwa sababu ukikosa sifa ya usimamizi mzuri, maana yake hautatambua hata hiki ninatakiwa kutenga kwa ajili ya Bwana, hichi natakiwa kutenga kwa ajili yangu. Kila kitu unachokiona utadhani ni cha kwako cha kutumia, kumbe kuna vingine sio vya kutumia, ni kwa ajili ya Bwana. Mungu amekupa tu kwa ajili ya Bwana. Inawezekana kwa ajili ya utumie wewe, au kuna vingine Mungu amekupa lakini sio kwa ajili ya wewe kutumia, ni kwa ajili ya mtu mwingine kutumia. Ila Mungu anakuangalia, anakuona wewe ni mwaminifu, anapitisha baraka zake kwako, kwa maana ya kwamba kuna mtu mwingine anamlenga apokee zile baraka. Je, ni mwaminifu katika hilo? Au ukipewa vyote unachukua? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wangapi wanasema tuendelee au tuishie hapo? Wangapi wanasema tuendelee? Wangapi wamechoka? Haya, basi tuendelee. Sasa tuanze kuzungumzia kuhusu zaka. Andika zaka. Zaka. Tutaanza tu kujifunza taratibu mpaka tunamaliza semina. Najua kama tutafikia mwisho basi sehemu kubwa tutakuwa tumeshamaliza. Zaka. Zaka maana yake ni sehemu ya 10 ya mapato. Sehemu ya 10 ya mapato. Sehemu ya 10 ya mapato. Kwa maana ya kwamba kama unapata mshahara wa 500,000, asilimia 10 ni ngapi? Sehemu ya 10 ni ngapi? Ni ile asilimia 10. Kwa hiyo unapata shilingi ngapi? 50,000. Kama unapata mapato yako shilingi 20,000, maana yake asilimia 10 ni shilingi ngapi? Shilingi 200. Si ndio hivyo jamani? Asilimia 10. Sehemu ya 10. Ninatumia sehemu ya 10 kwa sababu zamani katika Agano la Kale na kimsingi hata katika Agano Jipya walikuwa wanatoa zaka kwa maana ya mifugo au mazao. Kwa hiyo wao walikuwa wanatumia neno sehemu ya 10. Yaani kama mtu ana ng'ombe labda amezaa, ana ng'ombe labda tuseme 20. Sasa walikuwa wanahesabu yule ng'ombe wa kwanza anapita, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa. Yule akifika wa 10 wanamtoa, wanampeleka hekaluni, huyo ni kwa ajili ya Bwana. Wanahesabu 11, 12, 13, 14, 19, ikifika 20 wanamtoa. Kwa hiyo maana nikisema asilimia 10 ya 20 ni ngapi? Ni 2, si ndio hivyo? Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo wao walikuwa wanasema sehemu ya 10, kwa maana ya kwamba wanahesabu ulivyo navyo. Kama ni kondoo 1, 2, wa 10 wanamtoa, ni kwa ajili ya Bwana. 11, 12, 19, 20 kwa ajili ya Bwana. 21, 22 ikifika 30 kwa ajili ya Bwana. Ilikuwa inaitwa zaka, au kwa lugha nyingine ndio tunaita fungu la 10. Fungu la 10. Yaani katika 10 tunatoa kimoja. Utaratibu huu wa zaka Haukuwa tangu mwanzo, haukuwa ni wa kibiblia, ila ulikuwa ni wa kiutamaduni zaidi. Utaratibu huu wa utoaji wa zaka tangu mwanzo haukuwa ni wa kibiblia, ila ulikuwa ni wa kiutamaduni zaidi, kwa maana ya Wayahudi walizoea, ni kama vile utamaduni wao kufanya hivyo hata kabla ya sheria ya Musa kuwepo. Walikuwa wanatoa zaka au sehemu ya kumi ya mapato yao. Kwa ilikuwa ni swala la kiutamaduni. Lilikuwa ni swala la kiutamaduni ili kuonyesha heshima kwa miungu au kwa wakuu wao au kwa wageni. Kwa sababu ilikuwa ni swala la kiutamaduni. Walikuwa wanafanya ili kuonyesha heshima kwa miungu. Maana Waisraeli walikuwa wana miungu mingi mingi sana, tofauti na huyu Mungu tunayemjua. Sababu mtu akijisikia kutengeneza ndama, anatengeneza ndama, anasema huyu ni Mungu wangu. Kukiwa kuna alama fulani, labda mlima mkubwa, anasema huu mlima ndio Mungu. Kwa hiyo kulikuwa kuna miungu mingi. Kwa hiyo ilikuwa ni heshima, ni kama kutoa heshima kwa wakuu wao. Wageni wakija wanapewa zaka, fungu la kumi, au miungu yao wanapewa fungu la kumi. Kwa hiyo Mungu akitaka kupitisha ujumbe wake kwenye jamii, mara nyingi alikuwa anaanza kwa hizo hizo tamaduni walizokuwa wanazitumia, ili wasije wakashtuka wakaona ni kama kitu kigeni. Mungu alipokuwa anataka kuingiza kitu chake kwenye jamii, alikuwa anatumia huo huo utamaduni wao ili kupitisha hilo jambo, ili wasije wakaona kana kwamba ni kitu kigeni. Kwa hiyo zaka lilikuwa ni jambo la kiutamaduni, lakini baadaye kwenye Biblia au kwenye mambo ya kidini tukaona sasa kwamba zaka ni jambo la kimungu. Kwenye Agano la Kale neno zaka limetajwa mara 31. Kwenye Agano la Kale neno zaka kwa tafsiri ya Kiswahili SUV, Swahili Union Version, imetajwa mara 31, sawa sawa na asilimia 81.5. Neno zaka kwenye Agano la Kale, nazungumza Mwanzo mpaka Malaki, imetajwa mara 31. Tutaona hapo wakati tutakapozungumza kuhusu Agano Jipya, mtaona mabadiliko. Kwa hiyo tunaona katika Biblia mtu wa kwanza kutoa zaka alikuwa ni Abraham. Mtu wa kwanza kutoa zaka alikuwa ni Abraham. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17. Na mwingine afungue Waibrania sura ya 7 mstari wa Kwanza mpaka wa 4. Nitafurahi nikipata mmoja wa kusoma hiyo Waibrania 7 sura ya kwanza hadi ya 4. Kuna mtu amepata hiyo Waibrania? Waibrania sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Tasoma Ibrania.
Waibrania sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi hao mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake.
Asante. Haya, nitasoma Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 hadi wa 20. Biblia inasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. 18 Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Mstari wa 20, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Kwa hiyo katika Agano Jipya tunaona mtu wa kwanza kuifanya hiyo alikuwa ni Abraham. Alimtolea Mungu sehemu ya nyara. Naposema nyara ni yale mateka. Alivyoenda vitani kupigana na hao wafalme akashinda. Wakati anarudi akakutana na mfalme Melkizedeki, ambaye huyu mfalme Melkizedeki anafananishwa na Yesu, lakini sio Yesu. Sasa hilo ni somo lingine. Ni somo lingine ambapo tukiingia ndani sana tutachukua muda mrefu. Lakini naomba tu uelewe hivyo kwamba huyu mfalme anafananishwa na Yesu kwa zile sifa tulizozisoma kwenye Waibrania 7, kwamba ni mfalme wa amani, hana baba, hana mama, ufalme wake ni wa milele. Kwa tunaona ni sifa ambazo zinaendana na za Yesu. Biblia inasema Abrahamu alipomwona yule mfalme, nataka uangalie matendo ambayo Abraham aliyofanya na matendo ambayo huyu mfalme aliyafanya. Abraham, ule mstari wa 18 anasema, Mwanzo 14:18 anasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana, akambariki. Hebu sema akambariki. Sema akambariki. Sema akambariki. Hivi tendo la kubariki lilianza baada ya kutoa au ilikuwa kabla ya kutoa? Ilikuwa kabla au baada ya kutoa? Ah, jamani, mbona sauti zimekuwa ndogo tena? Narudia mstari wa 18, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Mstari wa 19, akambariki akasema, Abraham na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Mstari wa 20, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Alafu pale inawekwa alama ya full stop.
Inaanza neno lingine, Abraham akampa Mungu fungu la kumi la vitu vyote. Alibarikiwa kwanza akatoa, au alitoa alafu akabarikiwa? Asante. Kwa nini tunasema Abraham alibarikiwa kwanza? Kwa sababu tunaona mfalme wa Salemu Melkizedeki akimbariki, alafu baadaye ndio Abraham anatoa katika nyara, katika mateka, katika vitu vyote alivyopata baada ya kushinda ile vita, akamtolea Mungu sehemu ya kumi. Yaani kwa maana nyingine, unajua tukumbuke Abraham alikuwa ni tajiri. Si mnajua hilo jamani? Yaani Abraham alikuwa ni tajiri. Na kimsingi hakuhitaji sana kubarikiwa baraka za mwilini, kwa sababu Abraham tayari alikuwa ni tajiri wa mambo ya mwilini, nikizungumza mifugo, mali na kila kitu. Tusome Mwanzo 13 mstari wa pili ili uweze kupata hilo. Mwanzo 13 mstari wa pili. Mwanzo sura ya 13 mstari wa pili. Biblia inasema, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Hiyo ni sura tu ya nyuma yake. Hapo tumesoma Mwanzo 14. Nimekurudisha nyuma ile Mwanzo 13. Kwa hiyo kimsingi Abraham hakutoa ili abarikiwe vitu, kwa sababu kimsingi vitu alikuwa navyo na alikuwa ni tajiri. Ila alitoa kwa sababu, tutaenda mbele kusoma sababu za kutoa. Kwa nini unatoa? Kwa nini unatoa? Ukitoa ili ubarikiwe, bado yani fikra zako kuna hatua unahitaji ufikie ili uweze kuelewa zaidi. Ndio maana mwanzo nikaweka msisitizo, hatutoi ili tubarikiwe. Kwa sababu kama ingekuwa ni swala la kubarikiwa, Abraham tayari alikwisha kubarikiwa. Lakini tunaona anatoa. Kidogo tunaweza kujifunza kwa Abraham, kwa sababu ndio tunaona mfano wa kwanza wa utoaji kwenye eneo la zaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.